Tabora, karibu Toronto.
Hata sisi maamuzi yetu naomba viongozi yasilete taharuki. Maana hapa hapa inaweza kuanza taharuki. Mbona hii bado, mbona hii bado, mbona hii bado. Sasa hii mjue tu ni mwanzo.
Ardhi ni moja kati ya rasilimali muhimu katika uendelezaji na ukuzaji wa uchumi popote pale ulimwenguni. Kwa kulitambua hili, serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa sasa inaendelea na mpango wa kuhakiki mipaka ya baadhi ya vijiji ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa na migogoro inayosababisha wananchi wake kushindwa kupanga mikakati thabiti ya kuendeleza ardhi hiyo kiuchumi. William Lukuvi ni waziri wa ardhi na mwenyekiti wa mawaziri 8 walioteuliwa na serikali katika kufuatilia utatuzi wa migogoro ya ardhi hapa nchini, ambapo hapa anatoa taarifa ya maelekezo ya serikali kwa upande wa mkoa wa Tabora.
Kwa mkoa wa Tabora unahusisha vijiji 100 vyenye migogoro ya matumizi ya ardhi. Vijiji hivi vimeainishwa katika sehemu kuu mbili kulingana na aina ya mgogoro na uamuzi wa baraza la mawaziri. Sehemu ya kwanza inahusisha vijiji 94 ambavyo uamuzi umefanywa na umerejewa tena. Uamuzi uliokuwepo wa vijiji 920 kubaki havikuwa vinabaki vyote. Kulikuwa na marekebisho fulani yanafanyika ndani ya uamuzi ule. Kulikuwa na baadhi ya vitongoji vinabaki ndani ya vijiji vile. Vilikuwa vinabaki 920 kwa maana ya usajili, lakini sio kwa maana ya umiliki wa ardhi chini. Lakini kwa sasa tunao uamuzi uliokamilika kwamba hivi vijiji 94 vilivyopo ndani ya mkoa wa Tabora vyote vitabaki, vyote vitabaki, na kwamba tutafanya uhakiki kama kuna maeneo ya misitu tutamega ile misitu. Kama tumefuta misitu tayari, basi tutakwenda kupima ili kila kijiji kijue kina mipaka yake halisi ndani ya kijiji chake, na wapewe hati ya kumiliki ardhi ya kijiji kizima, na mpango wa matumizi bora ya ardhi ifanyike.
Pamoja na maelekezo haya, Waziri Lukuvi anawatahadharisha viongozi wa serikali kutokuwa chanzo cha kuzalisha migogoro zaidi ya ardhi.
Hata sisi maamuzi yetu naomba viongozi yasilete taharuki. Maana hapa hapa inaweza kuanza taharuki. Mbona hii bado, mbona hii bado, mbona hii bado. Sasa hii mjue tu ni mwanzo, ili iwasaidie nyinyi viongozi kujua hivi ndivyo inavyoshughulikiwa. Kumbe na huu tunaweza tukashughulikia namna hii. Ni kama shamba darasa sasa. Mjue sisi tulivyolima mpaka kuvuna, ili na nyinyi mfatishe mmalize kiu ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora. Kamati hii haiwezi kumaliza kiu, hata tungekaa mwezi mzima hatusingeweza. Lakini mtusaidie nyinyi sasa baadaye watu wa mkoa katika kipande kidogo cha mkoa wa Tabora muainishe. Tungependa kero zote za wananchi zinazohusiana na migogoro ya ardhi ziishe.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.